Heshima yako mkuu.
Sawa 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 sawa.
Uko poa kabisa eh?
Niko poa, niko poa.
Okay. Ukiwa kama producer wa miaka ya zamani mkongwe kwenye tasnia ya uigizaji nchini Tanzania, unaongeleaje kuhusiana na production ya zamani na ya sasa hivi?
Production ya zamani na sasa hivi kuna gap hapa liliwekwa. Mwanzoni tulikuwa tunapata nafasi kubwa ya kufanya maandalizi wakati wa production.
Okay.
Kuna muda wa kuandika story. Story unajua inatakiwa sio iandikwe draft 1. Kuna wengine unajua ifika kipindi sasa hivi tulikuwa tunapata nafasi ya kuandika story, tulikuwa na nafasi ya kufanya pre-production, sawa? Na mwisho tunaenda production, tunajua nini ambacho tunaenda kukifanya.
Okay.
Sawa. Tofauti za sasa hivi watu wanaweza wakaenda production hata script hawana. Namba ya kwanza, ya pili wanaenda kushoot hata sijui kama wanajua nini wanashoot. Yaani tofauti ndio ilipokuwepo hapa.
Okay.
Ndio maana nahisi ukiangalia filamu za zamani zilikuwa zina test na watu walikuwa wanazielewa, lakini ukiziangalia sasa hivi pana gap kidogo, tunaelewa? Pana gap kidogo. Nahisi lakini gap lilitengenezwa.
Okay.
Ili gap lilitengenezwa, maana yake waliua, yani kilichofanyika wale wasambazaji wakubwa waliua maproducer wakubwa wakawafanya waigizaji kuwa maproducer.
Okay.
Yani ndo tofauti yake.
Okay.
Ndo hapo sasa tulipoanza kupata hizo mnazoziita hizo big G.
Okay. Ni kitu gani cha muhimu labda mmekaa mkadiscuss na wenzenu ambao labda wapo kwenye hii tasnia ya uigizaji, mkasema labda kuna kitu tunatakiwa tufanye kwenye tasnia hii ili tulete ile production ambayo ina miss katika game?
Kitu cha kwanza ujue mimi niliwaambia wenzangu nikamwambia hebu tu step out tuache hao wanaofanya. Wengi maproducer wakubwa walitoka kidogo kwenye game.
Okay.
Tukawaacha hao wanaofanya. Ending tulijua lazima ifike hapa ilipo. Sasa ni time ya yule producer na heshima ya producer na director wale ambao wanajua kufanya hizo kazi sasa kuja kuibeba game na kuendelea nayo.
Okay.
Sababu mimi ninachoamini entertainment huwa haifi, inashuka. Sawa. Kwa hiyo ikishuka kuna watu wengine wanatakiwa waje waipandishe. Si tuli struggle wakati tunataka kuwaaminisha Watanzania waangalie filamu za Tanzania. Zamani unatumia milioni 10, unaenda kugonga kopi pale kwa Muhindi, kopi kama wanakumbuka watu sijui. Unatumia milioni 10 unaenda kugonga kopi za milioni 5, unasubiri miaka miwili, milioni 5 nyingine haijarudi. Kwa hiyo tuli struggle mpaka ile industry sasa ikasimama. Ilivyosimama, walivyokuja hao wengine wamejaribu wao kuishusha, si tulo struggle baadaye ya kuiendeleza, lakini sasa ni time sasa nimejaribu kushawishi maproducer wakubwa wanarudi kwenye industry.
Okay.
Sio yani wanarudi sasa hivi wameamua kuja kufanya. Alafu platform tulikuwa tunatafuta pia. Kwa sababu tuliwatengeneza wasanii wakawa wakubwa.
Okay.
Baada ya kuwa wakubwa, wasambazaji nao ambao wakawa hapa mitaji nao wakawa wanataka wao wawe maproducer wakubwa. Kumbe kufanya kuproduce filamu ni kitu kingine na kuwa mwigizaji ni kitu kingine. Kwa hiyo unatakiwa uinvest. Huwezi kuwa producer hapo hapo kwa tunavyofanya production za kibongo afu hapo ukawa mwigizaji, utakuwa na stress kati ya hiko kitu kimoja, kwa sababu kuproduce filamu ni stress.
Okay.
Yaani unaumia kichwa kweli. Sawa. Sasa unaumia kichwa hapo hapo unatakiwa uje uigize, ndio maana lazima utatoka kwenye character tu.
Okay.
Yeah, lazima.
Umeongelea kuhusiana na issue ya Wahindi.
Yeah.
Kipindi kile mnafanya production ya movie mlikuwa kuna pesa mnaingiza, ni asilimia ngapi ilikuwa inaenda kwa Wahindi?
I say kama kufaidika wao wamefaidika sana. Kwa sababu mimi nakumbuka movie zangu, kiukweli nilifika nilikuwa nalipwa mpaka milioni 25, 20, sawa. Ndani ya siku 4 5, wiki moja Muhindi anakupigia, tulikuwa tumewekewa asilimia, anakupigia simu anakuambia asilimia movie yako imesharudisha hela yangu. Sasa wewe piga picha ndani ya siku 7 imesharudisha hela yake. Alafu baada ya hapo hiyo movie inauzwa mpaka leo ujue. Alafu hujui hela inaenda wapi. Maana kama ingerudishwa maana mimi si ningeendelea kupata na yeye apate.
Okay.
Kama irudisha ndani ya siku 7. Sijui unaelewa.
Okay.
Hizo miezi mingine inaongezeka hela zinaenda wapi? Au hiyo miaka mingine mpaka leo ujue tulisaini mkataba wa maisha, lakini sasa hivi tushashtuka. Njaa hatuna tena, tushazoea njaa zetu, sio wengine tulikaa pembeni, tumeshazoea njaa. Sasa hivi ununui movie yangu, labda uwe na billion of shillings.
Okay.
Yeah.
Ukimwongelea mwigizaji Rammy Galis, wengi wanadai kuwa kwenye mitandao ya kijamii wengi wanadai kwamba amechukua pengo la Kanumba, na wewe ukiwa kama mkongwe mtayarishaji au producer ulisha kufanya kazi nyingi sana na waigizaji tofauti tofauti akiwemo marehemu Steven Kanumba. Unazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Kwanza mimi nataka niseme hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi ya mtu. Kila mtu mimi nimezaliwa mimi kama nilivyo, mwingine amezaliwa kama alivyo. RAMMY GALIS kuwa Kanumba, mi anapata ukakasi. Hawezi kuwa Kanumba. Kanumba ni Kanumba, RAMMY GALIS ni RAMMY GALIS. Ujue movie mimi ninachoamini movie inaenda na character. Yaani movie hii story yangu inasema nini, inataka mtu avae character gani? Sijui unanielewa? Kuwa na mtu ambaye labda ambao wameshabiana kwa kufanana kwa mbali, sijui unanielewa? Sio ndo unaweza ukabeba na aina uigizaji wa Kanumba au wewe uwe Kanumba. Haiwezi kutokea hata siku moja.
Okay.
Yaani Lister hawezi kutokea Lister mwingine, Lister ni yule yule tu. Sema hao wengine wanajifananisha tu. Yaani unasema wanatafuta kiki kupitia majina ya watu wengine, lakini mimi ninachoamini RAMMY GALIS ni RAMMY GALIS na ana uwezo wake wa kuigiza kama yeye. Kanumba ni Kanumba, alikuwa na uwezo wake wa kuigiza kama yeye. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa Kanumba.
Okay.
Yeah.
Aya, tumalizie kwa hili. Umefanya production ya hizi movie ambazo leo zimezinduliwa hapa, ungependa kuongelea nini zaidi ili watu wapate kufahamu kile ambacho kimekuwa introduced leo?
Yeah. Leo tume kwenye hii package ambayo mimi tume introduce, mimi ndo nilichokifanya nilikusanya movie za maproducer.
Okay.
Niliangalia movie at least zile ambazo ziko best ambao wamezifanya maproducer hao wa sasa hivi. Nimeletewa movie nyingi hata 400 zinafika ujue. Lakini tulikuwa na wakati mgumu sana wa kuzichambua. Tukapata movie 25 katika movie 400.